So tunapoenda katika haya mazungumzo ambayo ningeomba kwamba yakuwe ni mazungumzo yako structured vizuri, na mara hii isikuwe ni mazungumzo ya kusema kwamba ni wakubwa wa siasa wanakuja kuongea. La asha. Ni vyema kusikia hawa vijana ambao kwa sasa wamesema kwamba wanahitaji pia kuheshimika. Hawa vijana ambao wako na malilio ambayo hayasikizwi, sisi kama wazazi wao ama ndugu zao, inabidi pia hawa vijana kuwa kwenye ile meza ya kuzungumza. Na kabla kuongea na hao kujua nini iko pale, we have to agree on matters arising from our last discussions. What is it that we said? What has been implemented and why has it not been implemented?
Wengi wanahisi kwamba same way and expect.
But you cannot do the same thing the same way and expect different results.
Wengi wanasema mazungumzo haya haya ambayo wewe unayazungumzia, Wanjala, na wewe ambayo unaonekana kwamba unayapendelea, yanawafaidi wachache. For example, tumetoka katika mazungumzo kidogo kidogo, kuna wale ambao wamekwenda kwa broad based na sasa wapo ndani ya serikali. Utawa convince kwa namna gani vijana masuala ambayo wamekwenda kuzungumzia ni mambo yao?
Hapo ndio kuna shida. Wajua, unapoenda katika mazungumzo, wanasema kwamba when you go into negotiations, enda pale na open hands, kwamba nakuja kuzungumza, lakini si mambo yangu ya kibinafsi, si mambo yangu na jamii yangu, lakini mambo ambayo inahusisha kila mtu. Kwa mfano, swala la cost of living limekuwa ni jambo ambalo limekuwa la maana sana katika kila mtu. Haijalishi kama wewe ni mtu wa aina fulani ama aina fulani, ni jambo ambalo linahusu kila mtu. Youth unemployment and is a ticking bomb ni jambo ambalo ni swala zingine kubwa sana na swala ambalo la nguvu zaidi. Hilo ni swala ambalo nataka lichambuliwe vizuri, tujue kwamba what is the solution to this ballooning youth population ambayo wamekuwa ni wengi sana. Na I want to say, iwapo hawa vijana hawatahusishwa katika haya mazungumzo ama hawatahusishwa katika ajenda ya kurekebisha serikali ama ya kuunda nchi yetu hii, tunaweka we are putting out a very significant portion of the people. I think right now the youth control close to 65% of our population. Now, always make decision when you exclude the vast majority of these people who are 65%. Therefore, the 35% or so cannot decide for the 65. All these people must be involved. Na inakuwa ni vyema kwamba tukiweka vijana hawa, na mimi nasema kwamba vijana kwa sababu ni kweli kwamba nchi hii kiasi tumekuwa na mwelekeo kwamba tumesema vijana siku yenu ni kesho.
Okay.
Hii kesho haitawahi fika. Hii kesho inaanza leo hii. Kwa hivyo vijana siku yao ni wakati huu. So tunaposema mazungumzo ni vyema kwamba wawekwe kwenye ile meza ili pia waseme matakwa yao na yasikizwe, lakini si kusema tu na yawekwe kwenye shelf kungojea siku nyingine.
Okay. Okay. Yazungumziwe, yatekelezwe. Wakili Echesa, wakati karibu sana studioni.
Asante sana.
Najua anasema kwamba njia mojawapo ya kutatua masuala ambayo tupo nayo ikiwemo swala la ajira na vijana pia katika uongozi ni siku hii ya leo. Ilhali vijana wenyewe wanasema hata katika arafa ambazo wanasema sisi hatutaki mazungumzo, mtafute namna ya jinsi ambavyo mtatekeleza yale ambayo sisi tuliibua na utekelezwaji wa katiba na pia mazungumzo ambayo yamekuwepo, hizo ripoti zote mwanzo zitekelezwe. Lakini pia nikawa nikijiuliza, endapo pia basi haya mazungumzo yatakuwepo, how will we find the 40 young people from each generation?
Asante sana Liz, na pole kufika nimelimatia, kulikuwa na msukumo wa magari kwenye barabara zetu, na nafurahi kuwa na ndugu zangu, ndugu yangu mbunge wa Luanda Dick Maungu na ndugu Raphael Wanjala. Lakini amenihepa akija hapa, tulikuwa na yeye tu nampata ameketi hapa.
Ukweli sikujua kama unahitajika hapa.
Karibuni.
Kwanza, mazungumzo ni njia moja ya utapeli na ni njia moja ambayo wanasiasa wametumia katika taifa la Kenya kutapeli nchi na kutapeli umma. Haya mazungumzo yanapoitwa, jua kwamba kuna mshirika mkuu ambaye ameona kitu mahali na ameshindwa kukiguza, anataka kutumia mazungumzo na msukumo wa mazungumzo kuchukua kile kitu. Kumbuka kwamba hii serikali ya ujumuisho iliyo sasa ilitoka kwa mazungumzo yaliyokuwa chaired na Kalonzo Musyoka, yale sijui National What Talks. Baadaye mtu akapata mzigo wake akaingia serikali. Mazungumzo ya handshake yalipea mtu serikali. Mazungumzo yale ya kwanza, yale ya baada ya mchafuko wa 2007 yakaleta nusu mkate nusu mkeka. Mazungumzo yamekuwa ni utapeli mkubwa katika taifa la Kenya. Na lazima tujiulize, mazungumzo haya humfaidi nani ama akina nani? Na tuseme ya kwamba wakati watu wanazungumza, kuna maeneo fulani ambayo hayajaridhishwa na uongozi ama kujumuishwa, ambayo yanazua utata, na huo utata Unapelekea watu kuketi. Kulikuwa na eneo la Kalonzo Musyoka aliyekuwa kiongozi wa upinzani, eneo la mkoa wa Magharibi, eneo la Nyanza. Mazungumzo katika taifa ya Kenya imefaidi eneo moja kuliko maeneo mengine. Kwa mfano, sisi wote watatu hapa kutoka mkoa wa Magharibi. Hatuwezi kwenda na ndege mkoa wa Magharibi tutue Kakamega ama Busia kwa sababu kiwanja cha ndege Kakamega eti kina mashimo na serikali imeshindwa kutunza ile mashimo. Lakini mazungumzo yaliletea eneo jirani uwanja wa ndege wa kimataifa. Nafikiri wananchi wamechoka kubebwa kwenye mazungumzo yanayofaidi viongozi peke yao na wananchi hawa.